Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.
Mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataokubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Nadhani kwamba kuna kile kitu ambacho Waswahili wanazungumza na kusema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Akhiran alhamdulillah, baada ya msafara mrefu wa shekhe kutoka Dar es Salaam tena kwa gari hadi Bujumbura, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shekhe amefika salama kwa uwezo wake Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo ni kwamba ndugu zangu kina mama, msafara wetu huu au bimaana dawa yetu hii ambayo itakuja kufanya muda wa wiki nzima katika nchi hii ya Burundi, ambapo ninaweza nikasema kwamba ni dawa ambayo shekhe ameiandaa muda mrefu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa bado hajaweza kumpa nini taufiki, na hasa ambacho kimemnyanyua na kutoka katika jiji la Dar es Salaam, kama anavyojisemea mwenyewe, jiji la gharama, hawaishi kulalama watu wa nchi hiyo. Kwa hiyo sasa amenyanyuka kutoka katika hilo jiji hilo na kuja katika mji wa Bujumbura. Inatokana na musabaka mkubwa ambao unaokwenda kufanyika siku ya kesho, ambapo kwa kweli ukikosa utakuwa umehomba, na usijisumu kwamba ati utakuja saa 2 eti utakuta nafasi. Sidhani kama utakuta nafasi, kwa sababu ni musabaka wa 4 sasa unafanyika, ambao utakuwa na mshiriki wa kwanza ambaye kwa mara ya kwanza, na ndio musabaka ambao unajitahidi, na ni vijana wenzenu tu wa Buyenzi tu ndio ambao wanauandaa. Hauna mdhamini kutoka Warabuni wala wapi, ni vijana wenzenu tu ndio ambao wanauandaa huyo muhadhara, huyo musabaka. Kwa hiyo ni musabaka ambao mshindi wa kwanza atakuwa na milioni 6. Mnakumbuka kuna musabaka ulioandaliwa, mdhamini akawa ni mfalme wa Maroki, lakini mshindi wa kwanza alipata elfu. Alipata nini? Milioni 1. Mshindi wa kwanza mfalme wa Maroki. Mnakumbuka pia baada ya hapo kuna musabaka tena ulidhaminiwa na wadhamini kutoka Saudia. Mshindi wa kwanza alipata 300,000. Lakini jiulize, Waswahili wa Buyenzi vijana wameandaa musabaka hii kuchanga changa tu mbili mbili, tunatumika jamani, tutajieleza nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Basi wameona na wenyewe wafanye kitu ambacho watajieleza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo njooni, huenda na nyie mkawa miongoni mwa wadhamini wa huyo musabaka. Semeni inshallah. Kesho saa ngapi? Saa 1. Yaani ukija saa 2 kwa kweli hutopata nafasi. Kwa hiyo msafara wetu huu una kiongozi. Una kiongozi ambaye ni shekhe wangu Sheikh Hassan. Angeliwatolea tu salamu hapo tu alipo, aseme salamu alaikum, ambaye ndio kiongozi wa msafara huu ambao wa shekhe kumtoa Dar es Salaam mpaka hapa Bujumbura. Karibu Sheikh Hassan. Salamu alaikum. Huyo ni ndugu yetu Sheikh Hassan ambaye yeye ni kutoka Mombasa. Jiulize, kutoka Mombasa kwa gari Dar es Salaam, Dar es Salaam Bujumbura. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Hassan. Ni rafiki yangu huyo. Jiulize sasa, huyu Sheikh Zuberi na huyu Sheikh Hassan wanakutania wapi? Mombasa na Bujumbura. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ulimwengu ni mdogo kama mnafikiri mkubwa. Nimefikia kwake Mombasa, kwa kweli namshukuru Rabbul Izzati wal Jalal. Sheikh wangu alinipokea vizuri sana. Alinipokea vizuri sana. Nimekaa nyumbani kwake Mombasa muda wa wiki nzima. Mungu ambariki. Na ndipo hapo tulipojuana na kufahamiana. Hatukufahamiana hapo, tulifahamiana Dar es Salaam. Dar es Salaam Na hapo nikasema anakuja Mombasa, akasema jihisi kama ni nyumbani kwenu. Mungu ambariki kwa kweli, ni shekhe ambaye maisha yake alishayatoa kwa ajili ya kufanya dawa. Kwa ajili ya kufanya dawa katoka Mombasa, anamwambia shekhe, mimi natoka Mombasa na kupitua hapo tunakwenda. Na kadhalika tuna mdhamini wetu, mzazi wetu, mzee wetu, nafikiri ni maarufu, mnamfahamu kwa kweli, ni katika wazee ambao mashaallah wana muda mrefu katika kuifanya dawa, japokuwa hawasemi, lakini huwa wanafanya dawa kwa vitendo. Mzee wetu Mzee Amr almaarufu, watu mnazoea kusema Amri Msheshi, ndo mzee wetu huyo, kama mnalisikiaga hilo jina. Sheikh, wape salamu Sheikh. Kwa hiyo ni katika moja wa wadhamini wa msafara huu na wageni hawa. Kwa kweli mzee alijipiga kifuani, maanake wao walikuwa wanataka wafikie hotelini, lakini mzee akasema hamuwezi mkafikia huko, niko hai. Kwa hiyo kwa kweli tumefikia kwa mzee pale, ndipo msafara huu uko pale. Kwa kweli wanahisi wako nyumbani kabisa. Naam, pia yupo dereva, yuko katibu wa shekhe ambaye naye pia anaweza akatutolea salamu, akitoa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na yupo mshauri wa shekhe kule, naye anaweza akatoa salamu, maana naye pia ametoka Mombasa akishirikiana na Sheikh Hassan. Kadhalika yupo ndugu yetu naye pia Sheikh Khalid, naye pia atutolee salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Hayawi hayawi. Kwa hiyo kwanza muombe dua shekhe kwa kweli. Baada ya kuwa jana alifika salama, jimu lilikuwa limemsumbua na alikuwa atoe khutba ya Ijumaa markazi mpaka saa 4 mambo yalikataa, kiasi ambacho hakuweza hata kuhutubu kwa kweli markazi. Tulitoka nyumbani tunakwenda kuswali, tunamwacha nyumbani amelala. Wallahi nakuapieni kina mama, amekuja kwa ila ananiambia kwa heshima yako ndugu yangu, rafiki yangu, kwa sababu hata katika watu ambao walimnyanyua kumtoa Dar es Salaam Sheikh ni mimi. Kaambia Sheikh, nakuomba please. Nilimnyanyua Sheikh, nakuomba. Akasema game hii nitakuja. Nadhani kwamba uadilifu alioufanya shekhe wangu bado nitasema, baada ya kuwa alipofika kuna game alifika na ni musabaka wetu wa pili, shekhe alifika na tukamuomba kwamba tunaomba Warundi pia washiriki katika musabaka ule ambao unaouandaa wa kimataifa. Mliona Mrundi alitoka wa kwanza, alitoka wa tano. Alipata zawadi ya ngapi shekhe vile?
Kama dola 1700.
Dola 1700 takriban. Mrundi kutoka Burundi alishia, yani musabaka wa nafikiri watu wote mliona na mlishuhudia. Kwa hiyo ni nafasi, bila shaka shekhe atakuwa na sauti ndogo, mtamuia radhi kwa kweli kutokana na hilo. Kwa hiyo karibu shekhe, nafasi ni yako, kina mama wako hapa juu yako, na bado mihadhara ya shekhe inaendelea insha Allah, tuko pamoja naye mpaka siku ya Alhamisi ambayo ndio itakuwa muhadhara wake wa mwisho. Labda itakuwa muhadhara wake wa mwisho wa kina mama utakuwa ni barabara ya 7 pale kwa Hajat Habiba, na kama mlivyoona katika matangazo na msikitini baada ya muhadhara. Falyatafadhali almashkur ya Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotangulia kuzungumza shekhe wetu kipenzi Sheikh Zubair, wakati niko njiani siku ya jana nimeanza kusikia maumivu ya jino, nikadhani kwamba ni jambo la muda mfupi, lakini kila muda unaposogea naona maumivu yanaongezeka.
Kiasi ambacho leo ilibidi nipelekwe hospitali na kufanyiwa x-ray na kupata matibabu, ingawa bado maumivu nasikia, lakini naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atanisaidia. Nilimwambia shekhe wangu Sheikh Zubair, tulikubaliana mimi nikae kimya tu, yeye ndio atoe mawaidha, lakini naona ameshanigeuka, ananipa maiki nizungumze mimi. Mimi niseme machache alafu nimwachie yeye aweze kusema. Naomba niwakumbushe wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sahaba Muadh ibn Jabal. Ni hadithi ambayo ameisimulia yeye mwenyewe Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake kwa nambari 1522. Muadh ibn Jabal anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja amsaka biyadi, alinishika mikono yangu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamshika sahaba wake Muadh ibn Jabal mikono yake, huku anamwambia ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuk. Amerudia mara mbili kwa kumwambia ewe Muadh, wallahi hakika yangu mimi ninakupenda, wallahi hakika yangu mimi ninakupenda. Maneno haya anayasema nani? Nani anayasema kina mama? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia sahaba ninakupenda, tena anaapa wallahi mimi ninakupenda. Hivi leo mmoja wetu, ungelikuwa wewe au mimi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwambia ewe fulan, wallahi mimi nakupenda, ungefanyaje? Ungesikia raha sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema maulama, ameamua kutumia uslubu wa kidawa katika tukio hilo. Yani anataka kumsomesha, kumfundisha, kumkumbusha, kumwelekeza sahaba wake Muadh juu ya jambo, lakini kwanza amemwandaa, ameamua kwanza kuteka moyo wake. Hata wewe leo ulipo hapa, akikujia ukhti ambaye ni daia, akikwambia wewe fulani, wallahi mimi nakupenda, utajisikiaje? Kisha anakwambia usiache kuswali, kisha anakwambia usiache kuvaa hijab. Utasikiliza maneno yake? Hautosikiliza? Utasikiliza kwa sababu amekupa maneno mazuri. Lakini akikwambia we binti njoo, mbona we ni mcharuko? Unajua mcharuko? Mbona umecharuka siku hizi? Tayari wewe lazima uanze kukasirika, sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha ni mwalimu, alianza kumwandaa Muadh ibn Jabal, akaanza kuuteka moyo wake, akaanza kikwetu nasema kumpepeta, ili aweze kushika vizuri zaidi wasia wake. Asema ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, wallahi mimi ninakupenda. Wallahi inni la uhibbuk, wallahi mimi ninakupenda. Baada ya kumwambia kwamba anampenda, Kilichofata ni nini? Anamwambia la tada'anna dubura kulli salah qawla allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ewe Muadh, ninakuhusia usiache kusema kila mwisho wa sala maneno haya, usiache kusoma uradi huu kila baada ya sala, usiache kusoma dhikri hii kila baada ya sala. Allahumma a'inni ala dhikrik, E Allah, nisaidie juu ya dhikri yako. Hili ni jambo la kwanza, na hii yaonyesha ya kuwa dhikrullah ni shay'un adhim, ni jambo zito sana, jambo tukufu sana. Lakini dhikrullah inahitaji al-isti'ana billah, inahitaji Allah ndiye akusaidie ili uweze kumdhukuru. Na ushahidi ni huu wasia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha Muadh amuombe Allah, amwambie Allahumma a'inni ala dhikrik, e Allah nisaidie juu ya dhikri yako, juu ya kukutaja, juu ya kukukumbuka, wa shukrika, na unisaidie pia juu ya kukushukuru, na unisaidie pia juu ya kukushukuru. Na jambo la tatu, wa husni ibadatik, na unisaidie ili niweze kufanya ibada yako kwa uzuri zaidi. Wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Muadh ibn Jabal ni karibia nyasia kama ngapi? Kama ngapi ndugu zangu? Jambo la kwanza, Allahumma a'inni ala dhikrik, e Allah nisaidie juu ya dhikri yako, juu ya kukudhukuru, wa shukrik, na juu ya kukushukuru. Jambo la pili, wa husni ibadatik, na juu ya kufanya vizuri ibada yako. Mambo haya matatu atakayefanikiwa kuyashika na akayafanyia kazi, bila ya shaka atakuwa faqad faza fawzan adhima, hakika amefuzu kufuzu kulikokuwa kukubwa kabisa. Jambo la kwanza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwelekeza Muadh ibn Jabal, anamuhusia sahaba wake Muadh ibn Jabal amwombe Allah amsaidie juu ya kumdhukuru kwake. Ni wachache katika Waislamu wa sasa tunaofanya adhkar, tunaoleta nyiradi kwa wingi. Walidhalika, mmoja katika maulama anasema dhikru nnasi dawaun wa dhikru llahi daun, kutajataja sana watu ni ugonjwa na kumtaja sana Allah ni dawa. Wengi wetu ni wagonjwa, kila tunapoketi watu wawili watatu, kazi ni kumtaja Allah, kutaja watu. Umemwona fulani siku hizi kakonda, inakuhusu nini? Siku hizi mambo yake supa, amenenepa, inakuhusu nini? Dhikru nnasi daun, kutajataja sana watu ni ugonjwa. Wa dhikru llahi dawaun, na kumtaja Allah mara kwa mara ni dawa. Allah katika Suratul Baqara anasema fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni nami nitawakumbuka, nitajeni nami nitawataja, na nishukuruni na wala msinikufuru.
Walidhalika, katika ibada ambazo ni nzito kweli kweli ni dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema dhikrullah ni jambo kubwa kuliko hata vita vya jihad. Na kwa nini isiwe hivyo wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kuwa moja ya mambo yanayoondoa stress, mawazo, dhiki, tafash ni dhikri ya Allah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Wale walioamini nyoyo zao zinapata kutulia, kutulizana kwa sababu ya dhikri ya Allah. Ala zindukeni, ala amkeni, ala kumbukeni, ala fahamuni ya kuwa hakika ya dhikri ya Allah ndiyo hufanya mioyo ipate kutulia. Leo sisi ukiwa una stress na dhiki na huzuni, kuna ambaye anahisi nyimbo na miziki huondoa nini? Huondoa stress. Atachukua zile earphone zake ataweka masikioni, atavuka Burundi, atakuja kwetu Tanzania, atasikiliza mashetani wa kwetu. Sisi kwetu na bahati mbaya tuna mashetani wengi, na ndio nyinyi mnawapenda huko nje. Sisi wengine hatuna habari nao. Utasikia mapopopopo si yamelala. Wewe unataka popo asilale? Popo ni bora kuliko wewe, kwa taarifa yako. Popo analala mchana na usiku anaamka. Na hao wanamuziki wetu wa bongo usiku hawalali. Sasa wao na popo si ngoma draw. Haya, utasikia tena nyingine, haka katoto katundu, si katundu si nini, nasikia sijaga na mimi kipita pita kwenye. Ndugu zangu, naomba leo nikupeni faida. Wanawachuoni wanasema alghinau quranu shaitan, nyimbo ndiyo Qurani ya Iblis. Kwa nyinyi mnaopenda nyimbo za kina Diamond, za kina Alikiba, za kina nani mwingine, hebu nikumbusheni vijana wa Kibongo, Harmonize
Harmonize Sheikh Zuchu
na yule mwingine Zuzu. Qurani Suratul Isra inasema wastafziz man istata'ta minhum bisautik wa ajlib alayhim bikhaylika wa rajlik washarikhum fil amwali wal auladi wa'idhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Shaitani Iblis alipolaaniwa akafukuzwa kutoka mbinguni, anamletea Allah jeuri, anamwambia sitokubali kwenda motoni peke yangu. Qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim. E Allah, kwa sababu umeshanihukumu kuingia motoni na umeshanihukumu na ukanipa laana zako, sitokubali na mimi nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Nitakaa katikati ya siratul mustaqim, nitawazuia wasije kwako, nitawapeleka kwa Diamond, nitawapeleka kwa Kiba, nitawapeleka kwa Harmonize, nitawapeleka kwa Zuzu, nitawapeleka na kwa wengine. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, nitawajia mbele yao, wa min khalfihim, tawajia nyuma yao, wa an aymanihim, tawajia kuliani kwao, wa an shamailihim, nitawajia kushotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, nitahakikisha wengi wao hawatokushukuru. Sasa ikiwa Iblis ameapa atakula sahani moja na sisi, yani chukulia hii, wewe ndo huyu, anasema atahakikisha atakupoteza, atakujia mbele akuharibu, atakujia kulia, atakujia kushoto, atakujia mbele, anakuzunguka muda wote. Tutapona? Lakini wallahi tutapona. Katika Suratul Nahli Allah anasema Inna ibadi laysa laka alayhim sultan, waja wangu huna pawa juu yao wala dhidi yao. Kisha akasema innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Iblis watu wake anaowaweza akawavuta akawachota kundi lake atakaoingia nao motoni, waliyadhu billah. Qur'an inasema ni watu wa aina mbili, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna, pawa yake nguvu zake, ana uwezo wa kuwachota, kuwavuta, kuwapoteza wale ambao waliomkombatia, waliomfanya kuwa kipenzi, wakamsikiliza juu ya yale wanaomwambia. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale wenye kufanya shirki, wenye kumshirikisha. Falidhalika, ndugu zangu, laiti sote tungelikuwa tuko bize na dhikri ya Allah jalla fi ulah, magonjwa yasingelikuwepo, matatizo yangelipungua, dhiki na tafash na stress za dunia zingeliondoka. Lakini sisi pamoja na kuswali kwetu na tumeshika dini, watu wa dini ndo huenda tukawa tunaongoza kwa madhiki na matafash na mahuzuni, mpaka unajiuliza, mtu anaswali sala tano, hasomi Qur'an, hafanyi dhikri ya Allah, vipi anakuwa na dhiki kiasi hicho? Ni kwa sababu anaacha zile dawa zinazoweza kumwondolea matatizo haya. Ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk, ewe Muadh, wallahi mimi nakupenda. La tada'anna dubura kulli salah, usiache kuomba, usiache kusema, usiache kusoma uradi huu. Uradi gani? Allahumma a'inni ala dhikrik, e Allah nisaidie juu ya dhikri yako, wa shukrik, na juu ya kukushukuru, wa husni ibadatik, na juu ya kufanya vizuri ibada yako. Zamani tulikuwa tunasema wanawake wanaongoza kwa maneno maneno, si ndio? Siku hizi wanaume na wanawake tunashindana. Wanaume tumekuwa mambea, hata nyinyi mnasubiri, na sisi tuna vijiwe vyetu, tukikaa pale tunasengenya watu, tunachambua habari za watu, wapita njia unamwona yule yuko hivi. Wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Tumekuwa na tabia kama za wale Makuraish, makafiri wa Kikuraish, wakipita Waislamu wanakonyezana, bwana mwangalie anapita, mwangalie. Yote nini? Yote tumeacha kumtaja Allah. Kazi yetu kubwa ni kutaja watu. Na ndio maana mwanawachuoni Abdullah ibn Aun katika As-Salaf As-Salih anasema dhikru nnasi dawaun wa dhikru llahi daun, kutaja taja watu sana ni ugonjwa na kumtaja sana Allah ni dawa. Nani katika sisi leo ameepukana na gonjwa zima la kusengenya? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, atadruna malghiba, je, mnajua ghiba ni nini? Kusengenya ni nini? Masahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye wajuao, ndio wenye kujua. Akasema alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ghiba, kusengenya ni kumtaja ndugu yako kwa kitu anachokichukia. Nani anapenda kusemwa hapa? Ataje mkono, anyoshe mkono tujue ni mcha Mungu Abuyenzi huyo. Nani anapenda kutajwa vibaya hapa? Anyanyue mkono. Sheikh Zuberi, unapenda kutajwa vibaya?
Penda kusifiwa Sheikh.
Ndio binadamu tulivyo sote sote, hata uwe nani hupendi kutajwa vibaya. Sawa jamani? Akasema Mtume, alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ghiba, kusengenya ni kumtaja ndugu yako ambaye hamuko naye pale mlipokaa, kumtaja vibaya. Masahaba akasema, ya Rasulullah, araita in kana fi akhi ma aqulu, Mtume wa Allah, tuambie, ikiwa nimemtaja ili hali hayupo, tuko peke yetu, lakini nimemtaja kwa sifa ambazo anazo, sijaongeza chumvi wala sijapunguza pilipili, nimetaja vile vile ndo tabia yake, sijamzulia uongo, sijamsingizia, kila mtu anajua hii ndo tabia yake, nimemsengenya? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, in kana fi akhika ma taqul, ikiwa hayo uliyoyasema dhidi ya ndugu yako, juu ya ndugu yako, ili hali yeye hayupo na hiyo tabia anayo na ndivyo alivyo, kwa kuwa hakuwepo wakati unasema, na akisikia unayoyasema lazima atayachukia, basi anasema faqad ightabta, bila shaka hukumu yako umemsengenya. Wa in lam yakun fi akhika ma taqulu faqad bahatta, ikiwa ndugu yako yale uliyoyasema wakati hayupo hana, umemzulia uongo, umemzushia, umeamua kumpaka matope, Bwana Mtume asema hakika umemfedhehesha. Wa kilahuma murrun, na vyote ni vibaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usije kusema oh, sasa mimi si nimeongea ukweli, si ndio alivyo bwana. Kitendo cha kumzungumza ndugu yako ambaye hamuko naye pale, unamzungumza vibaya, hukumu yako we umemsengenya. Narudi katika Suratul Hujurat, Allah anasema wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, je, mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Yupo mtu ambaye yuko tayari kula nyama ya ndugu yake wa damu? Yuko tena baada ya kufa kwake. Fakarihtumuh, hilo nyinyi mnalichukia, basi mchukie kusengenya watu, kwa sababu kusengenya watu ni sawa na kula nyama ndugu yako aliyofariki. Walidhalika as-salaf as-salih ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa wanapenda kusema innal ghibata ashaddu inda Allahi min az-zina, kusengenya mbele ya Allah ni kukubwa zaidi kuliko zina. Hii ni kauli ya as-salaf as-salih. Wakaulizwa kivipi? Wakasema mtu akizini ni kosa si kosa? Wajua zina ni dhambi ya ngapi kwa ukubwa? Ya tatu, Sheikh. Dhambi ya kwanza shirki, ya pili kuua, ya tatu ushahidi Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, shirki eh? Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, ni kuua eh? Wala yaznuna, wala hawazini. Madhambi yako mangapi ya kina mama Buyenzi? Nani anajua idadi ya madhambi? Hakuna anayejua. Alimamu Dhahabi ametunga kitabu amekiita Al-Kabair, amejaribu kukusanya madhambi makubwa takriban 70 kitu, hata 100 hakufika. Lakini dhambi ya kwanza kabisa mbele ya Allah ni shirki, ya pili kuua, ya tatu zinaa. Wakasema as-salaf as-salih, mtu akizini kamkosea Allah kupitia mja wake, kamkosea Allah moja kwa moja, kamkosea Allah moja kwa moja, na Allah ni mwingi wa kusamehe makosa. Hata ukosee vipi, ukisema leo unatubu unarudi kwa Allah, Allah anakusamehe madhambi yote na anafuta maovu yako yote, atayageuza kuwa ni nini? Mema. Subhanallah. Yani pengine una madhambi milioni 10, umeamua kutubu kikweli kweli, umejutia kikweli kweli, umeazimia hautorudia, Allah madhambi yote milioni 10 anageuza, anafanya kuwa ni thawabu milioni 10. Shekhe, umepata wapi? Suratul Furqan, peji hiyo ya mwisho baada ya walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, utaona Allah subhanahu wa ta'ala akasemaje? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Wakasema mtu akizini akitubu kwa Allah haraka, Allah anamfutia madhambi yake. Lakini mtu akimsengenya mtu Akimwomba Allah msamaha, Allah amsameh mpaka asamehewe na yule aliyesengenya. Ngumu si ngumu? Nani ambaye hajawahi kusengenya hapa? Mkono juu. Nani amewahi kusengenya kisha akamfuata akamwambia, ndugu yangu, mimi ni Muislamu, nimetereza, niliwahi kukutaja vibaya, nisameh fi dunya wal akhirah. Yupo mcha Mungu huyo? Yupo leo humu ndani? Unasemaje? Unasema mimi nakomaa, si ndio? Wala simwambii, tutajuana mbele kwa mbele. Huko mbele kugumu, mama yangu. Mbele ni nini? Ni kugumu kweli kweli. Al-Sheikh Al-Allama Salih Al-Fawzan hafidhahullah aliulizwa, ikiwa nimemsengenya mtu, nimemchafulia heshima yake kiasi ambacho watu wameniamini kwamba huyu jamaa hafai, kwa ulimi wangu, kwa ufasaha wangu, kisha nahitaji kutubu kurudi kwa Allah, lakini nikimfata yule nikimwambia mimi nimeshawahi kukusengenya kadha kadha kadha, badala ya kuponya tatizo nafanyaje? Naongeza tatizo. Nafanyaje? Akasema afadhali nusu ya shari kuliko shari kamili. Usimwambie, lakini nakupa kibarua kifanye mpaka unakufa. Kila siku muombe Allah istighfar kwa kumchafua na kumvunjia heshima yule Muislamu wenzako, lakini pia na yeye umwombee msamaha kwa Allah juu ya makosa yake. Hii ndio iwe kazi yako. Wewe si unaogopa kumwambia? Ukimwambia balaa itakuwa kubwa. Kwanza funga mdomo wako, usimseme tena vibaya. Kila ukikumbuka uliyoyasema dhidi yake muombe Allah kusameh, lakini pia kila ukimkumbuka mwombe ya Rab, msameh fulani makosa yake. Atajikuta siku ya Kiyama katika akaunti yake kuna madhambi yamefutiwa, hakuwahi kuyaombea msamaha. Akishangaa ataambiwa alikuwa na kuombea fulani. Atafurahi afurahi? Hata akijua kwamba ulikuwa ukimwombea msamaha kwa sababu umemchafua sana, hata ukasirika kwa sababu tayari umemwondolea mzigo. Si ndivyo jamani? Mimi nitakupeni story moja. Sheikh Zuberi,
Naam Sheikh.
karibia miaka 9 au 10 nyuma nilikuwa na muhadhara pale Kariakoo, Dar es Salaam, jiji la gharama. Sheikh kasema hapo, lakini kaishia hapo. Ni Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Wewe ukitaka kujua zile alama za kiyama ambazo kazielezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njoo Dar es Salaam utazikuta zote kasoro zile 10 kubwa, ndio tunazisubiri hizo tu. Maana akasema kiyama haitosimama mpaka waimbaji wa kike wakithiri, akina Zuzu wao. Sasa tunasubiri nini? Tunasubiri kubwa tu, Allah tusitiri. Nilikuwa na muhadhara katika msikiti unaitwa Masjid Qiblatain. Kulikuwa na mzee mmoja wa Kiarabu, na nakumbuka ilikuwa kati ya Jumatatu au Alhamis, alifunga huyo mzee siku hiyo. Nimetoa muhadhara mpaka Isha. Nilipomaliza yule bwana akanisubiri, akaomba kuongea na mimi, na yeye ni jirani anaishi pale. Akanambia, akanishika ndevu, akanambia nakuomba sana msamaha kwa ajili ya Allah. Nikamwambia kheri inshallah, msamaha wa nini? Umenikosea nini? Akasema wallahi tena nashangaa leo Ibilisi kanichezea sana, na leo nimefunga na nimeshinda msikitini. Tulikuwa hapo nje ya msikiti tunapiga story, tumeona imama anatangaza kila wakati muhadhara muhadhara, leo Sheikh Kishki atakuja. Nikasema, nikakusema vibaya, nikasema ni mtoto mdogo tu anamkuza kuza tu bwana huyu. Sasa baadaye nikajuta sana kwa mimi nimefunga, namtaja mtu vibaya, anafanya da'wa kwa ajili ya Allah. Nikasema wallahi siendi kufuturu, nimefungua kwa maji tu mpaka nikombe msamaha mbele ya Allah.
Nikamwambia wallahi wewe una imani. Ana imani, ana imani. Mpaka mtu jamani anajitosa mazima mazima, anakuambia nimekusema vibaya nisameh. Imani imemsukuma ikumsukuma. Nikamwambia nimekusameh fi dunya wal akhirah. Sasa tujitahidi na sisi tujifunze hiyo kitu. Kama huwezi shika wasia wa Sheikh Fauzan, muombe Allah msamaha kila wakati kwa kosa ambalo ulimfanyia ndugu yako, kumsengenya, kumzulia uongo, kumvunjia heshima zake, kumharibia jina lake. Wakati unamuomba Allah kusamehe hilo, naye muombe msamaha kwa Allah juu ya makosa yake. Na hii uifanye katika maisha yako, ndio itakuwa salama yako, kama alivyosema Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullah. Baada ya kusema hayo, nimalizie sasa hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadh, ewe Muadh, usiache kuvuta uradi huu kila baada ya swala, pamoja na nyiradi zote. Tukishatoa salam tunasemaga nini? Astaghfirullah mara tatu, sawa? Alafu Allahumma anta salamu minka mpaka mwisho. Katika nyiradi zako usisahau Allahumma a'inni ala dhikrika, e Allah nisaidie juu ya dhikri yako, juu ya kukutaja, wa shukrika, na juu ya kukushukuru. Ni wangapi wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika sisi? Kila mmoja anaona Allah anamuonea, maisha yake ni magumu, yako vile vile, sijui tuna nuksi gani, sisi tuna bahati mbaya, sisi bana ni fungu la kukosa. Angalia mtoto wa fulani kashafanikiwa, wanangu mie tu hapa kuna mkono wa mtu. Mkono wa mtu umefanyaje? Kuna mtu anaweza kaziba riziki ya mtu bwana? Angalia waliokuwa chini yako, itakuwa ni rahisi kujua kwamba wewe una neema ngapi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwangalia aliye juu yako daima hautomshukuru Allah bali utamkufuru. Lakini angalia wale ambao umewazidi mengi. Angalia afya aliyokupa Allah. Ukishauweka tu ubavu wako wa kulia katika kitanda chako, dakika mbili nyingi, tayari una spidi 120 na unakoroma. Na kuna watu hawapati usingizi mpaka wageuke kulia kushoto zaidi ya masaa. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema mbalimbali alizokupa. Wanawachuoni wanasema akbaru ni'matin an'amaha Allahu alaina hiya ni'mat al-islami wa ni'mat al-iman. Neema kubwa ambayo Allah leo ametupa mimi na wewe ni neema ya Uislamu na neema ya iman. Ni mara ngapi umesema Allahumma, Allahumma inni? Mara ngapi umesema? Mara ngapi umesema Allah nakushukuru kwa kunifanya kwa Muislamu? Mara ngapi umesema Allahumma lakal hamdu bil Islam wa lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil Quran wa lakal hamdu bi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wenzako leo wanaabudia ng'ombe India huko, na kuna wengine wanapiga magoti sanamu wametengeneza wenyewe, na kuna wengine wanaabudia mashetani na mizimu. Wao unasujudu kwa siku mara tano, unasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi kwa siku mara tano unaswali. Mshukuru Allah juu ya neema ya Uislamu, mshukuru Allah juu ya neema ya imani, mshukuru Allah juu ya neema ya kushika dini, mshukuru Allah kwa neema hii. Mmekuja msikitini mnasikiza maneno ya Allah. Wasichana wenzenu, wanawake wenzenu wengine sasa hivi hawapo, wapo kwenye maeneo tofauti tofauti, kila mmoja anachuma madhambi yake. Allah leo akiamua kusimamisha kiyama, sasa hivi kiyama imesimama, nyinyi mnakufa mkiwa wapi? Msikitini. Neema pia hii. Mzee wangu mzee Amr leo alikuwa akiniambia Allah ameamua kupe na wewe mawaidha leo. Mimi nilikuwa sijui kama jino linauma sana, lakini leo nimeshindwa kabisa. Hata hivi najikaza na nimemeza na madawa ya kuzuia maumivu. Na nyinyi mnanijua mimi nikizungumza natumia sauti kubwa, nashindwa kupaaza sauti yangu kwa sababu ya jino.
Naanza kujua kumbe bana meno ni neema ya Allah. Najua siku zote, lakini leo nimejua zaidi. Nasema hakuna maumivu duniani kama jino. Akaniambia na mwingine atakayeumwa masikio atasema hakuna maumivu kama masikio. Atakayeumwa tumbo anasema hakuna maumivu kama tumbo. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu ndivyo alivyo, kaumbwa akiwa ni dhaifu. Allahumma a'inni ala dhikrik, e Allah nisaidie juu ya dhikri yako, wa shukrika, na juu ya kukushukuru. Allah anamwambia Nabii Daud alayhi salam kama ilivyokuja katika suratu Saba, i'malu ahla Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. E familia ya Nabii Daud, fanyeni kumshukuru Allah juu ya neema mbalimbali alizokupeni. Familia ya Nabii Daud ni familia ya manabii, ndani yake pana wafalme na amewapa kila kitu. Allah anawaelekeza, anawaambia i'malu ala Dauda shukra, fanyeni kumshukuru Allah enyi watu wa familia ya Daud. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache mno katika waja wangu wenye kushukuru. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah anasema mkinishukuru nitawazidishia, na mkinikufuru kumbukeni ya kuwa adhabu yangu ni kali sana. Kisha akamwambia wa husni ibadatik, nisaidie kwa kufanya vizuri zaidi ibada yako. Allah subhanahu wa ta'ala anataka ibada iliyo nzuri, iliyotakasika, iliyoepukana na shirki na riya na sum'a, hata kama ni ibada ndogo. Wengi wetu tunahisi ili ufanye ibada lazima iwe kubwa mno. Unaweza kufanya ibada ndogo lakini ambayo ndani yake ina ikhlas, ina tauhid na haina riya wala sum'a. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qallat, matendo ambayo Allah anayapenda zaidi ni yale yaliyodumu hata kama yatakuwa machache. Akasema tena inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinah, Allah anapenda mmoja wenu anapofanya amali njema aifanye kwa uzuri zaidi. Kama utaswali qiyamu layl rakaa 8 kwa kulipua lipua haraka haraka haina baraka, na ukasema ukiswali rakaa 2 utapata itmainan, utulivu, khushu' na khudu', ni bora hizi mbili kuliko zile ambazo umedonyoa kama dogo anavyodonyoa punje la hindi. Tumeelewana jamani eh? Baada ya kusema hayo, huu ndio wasia wa Muadh ibn Jabal kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh. Pana faida nyingi sana ndani yake, pana asalib za kidawa ndani yake, na maduati wa kiume na wa kike. Tuondoke na hadithi hii tujifunze uslubu wa da'wa, kwa sababu uslubu da'wa ni tawqifiyya wa laysat ijtihadiyya. Ile uslub, mfumo wa kutoa da'wa, ile njia ya kutoa da'wa ni tawqifiyya. Sisi tumeletewa da'wa kwa mfumo maalum na tukaambiwa tulinganie kwa utaratibu huu na sio jitihada za mtu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ita nalingania katika njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na kwa mawaidha yaliyo mazuri, na ukijadiliana nao jadiliana nao kwa namna iliyo nzuri zaidi. Kina mama wangapi hapa ni walimu maduati wanafundisha wenzao? Wangapi? Mikono yao tu kule, mashallah, na huku na huku na huku na huku, mashallah. Na tunataka sana wanawake muwe daiyat kwa wingi na walimu, kwa sababu inaonekana ni sisi wanaume ndio wengi, walimu walio wengi ni wanaume kuliko wanawake. Na nyinyi kina mama msiwadharau hawa walimu wenu wa kike, kwa sababu wanawake na nyinyi mna shida moja, mnadharauliana. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisa asa an yakunna khairan minhunna. Enyi mlioamini, kundi katika nyinyi lisidharau kundi lengine. Huenda wale waliodharauliwa mbele ya Allah wakawa bora kuliko wale waliodharau, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Tunahitaji maduati wa kike wawe wengi, kwa sababu tunapenda mnapokuwa wengi mkaelimishana wenyewe kwa wenyewe, sisi tukawa tunazungumza na nyinyi kwa dharura tu. Tumeelewana jamani, eh? Kwa hivyo uslubu wa kidawa nyinyi walimu wa kike ichukueni kama ilivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Muadh ibn Jabal baada ya kuswali hii dua uradi Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, haijui au haisomi, akaamua kumshika, anampepeta, anamshika mkono Muadh, wallahi nakupenda. Anamtengeneza kwanza aweze kumshika, aweze kuteka moyo wake, kisha ndo akampa ule wasia, na Muadh akafurahi sana na akafaidika na ule wasia. Na nyinyi pia mkikutana na msichana wa Kiislamu, juzi alivaa jalbab, leo kapiga kitop au kapiga jinzi, usianze kumpeleka motoni. Msalimie vizuri, vipi hali, ujambo, habari ya siku, mbona sikuoni na nini. Yani uslubu ulio mzuri peke yake inaweza kawa da'wa kuliko, manake akikona kwa mbali, hii barabara ngapi? Ya 9, yeye yuko mwanzo huko, mnakuta anasema oho, huyo hajati huyo, sasa nitakula maneno leo. Mkikutana hajati, hujampa maneno mabaya, mwanangu jambo, habari ya siku, unaenda wapi, kesho nakuhitaji, njoo nyumbani, hebu chukua hii shilingi kama ndo 100, 500, 1000, 5000, kanywe soda. Akitoka pale yeye mwenyewe anachanganyikiwa kwanza. Uslubu wa kidawa, tuwavute watu, tunashindania watu, sisi na Iblis tunashindania watu, yeye anavuta na sisi tunavuta. Allah anasema innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Anajaribu kuita Iblis, anafanya da'wa na sisi tunafanya da'wa. Ushahidi kama Iblis anafanya da'wa, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqq fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Hakika si vinginevyo, adatu hasrin wa qasrin, si vinginevyo Iblis anafanya da'wa, anawaita watu wake, anawalingania watu wake waende janna, waende jahannam, waende jahannam, na sisi tuwalinganie watu waje janna. Tumeelewana mashekhat? Tumeelewana eh? Baada ya kusema hayo, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyeniwezesha kusema yote hayo. Kwa kweli sikutegemea kama ningeweza kusema yote, na wala siwezi kusema ni kwa sababu nimemeza dawa. La, wallah, ni Allah ndio aliyenipa hiyo nguvu, na niombeeni kwa Allah aendelee kunipa nguvu, aniondolea haya maumivu ya jino, ili siku zilizobakia nifanye da'wa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi ninawapenda sana watu wa Burundi, na hilo niliwahi kusema na leo nasema tena, na wala sioni tabu kusema maneno hayo, kwa sababu ni muda mrefu nimeshakuja Burundi zaidi ya mara ngapi sasa hivi Khalid?
Mara tatu takriban.
Zaidi ya mara tatu. Safari hii ndio nimekawia kidogo kutokana na mambo ni mengi, tunaalikwa sana, lakini Allah ndio anapanga kila kitu, sawa eh? Kila nilipokwenda duniani nimekutana na Warundi wameshika dini. South Africa nimewakuta Cape Town, Durban, Johannesburg. Hata nikifanya dawa, ukisikia nimeenda South Africa kidawa, ujue nimealikwa na Warundi na sio Watanzania wenzangu. Tanzania wenzangu asilimia kubwa kwa wanakaba watu wanauza unga.
Wallahi.
Na haya nasema kwa sababu sijamtaja mtu jina, nimemtaja mtu jina, na ndio ukweli ulivyo, hata akikasirika. Nimeenda Marekani, Kiswahili halaka kina nani? Kina Sheikh Ngaringari, Warundi wa Tanzania, Warundi.
Warundi.
Juzi nimeenda Uturuki, Istanbul, nimekutana na Warundi ndio niliozungumza nao. Watanzania nimezungumza nao na Warundi pia wamenitafuta, nimezungumza nao. Ni wapi utaenda Warundi usiwakute na wameshika dini na wanapenda dawa?
Shekhe, na kwa taarifa ipo, Warundi vijana wa Buyenzi wamenunua kanisa Marekani, wamegeuza msikiti
Allahu Akbar. Mmesikia habari? Warundi vijana wa Buyenzi wa maadraka mabuyenzi. Buyenzi ni Bwachu, si ndio hivyo eh? Manake kwetu, si ndio hivyo eh? Wamenunua kanisa Marekani.
juzi tu.
Na haya mashindano ambayo kesho mimi ndo nimealikwa kuwa mgeni rasmi, wanaoandaa ni vijana wachache wa kiume na wa kike, wengi wako Ufaransa, wengine wako Marekani, Kiswahili halaka, na wengine wako Belgium, ndio wanaandaa. Na si kwamba wana pesa. Mimi nimetembea nchi zote hizo. Ndugu zangu, msije mkadhani ndugu zenu ambao wako Ulaya wana pesa sana. Kidogo nafuu iko tofauti na sisi tuko Afrika. Lakini ukisikia anapata dola 10,000 kwa mwezi, inaishia kwenye kodi ya nyumba, inaishia kwenye mambo mengine. Niulize mimi, sijaja kumtetea mtu. Inaishia kwenye nini, vati nini, tu ni vati ya serikali ile, taksi zile, ushuru nini, hela imeisha.
Taxi.
Lakini pamoja na hayo mnafanya mashindano ya Qur'an. Huu ni msimu wa 4, na mimi ni mtu wa Qur'an, Allah nijalie niwe mtu wa Qur'an kikweli kweli. Nimesema lazima nije, na naomba mwakani haya mashindano yahame pale kwenye holi ya Markaz, yaende kwenye uwanja wa mpira. Mnaweza mwezi? Mnaweza?
Mbona mnaitika kama wenye hamsemi? Mnaweza.
Hamjaona kwetu? Si mnaona mashindano ya kwetu? Hatukuanza hivyo, tumeanza hivi hivi madogo madogo tu hivi. Tangia tumehamia kwenye uwanja wa mpira huu ni miaka 10, na musabaka wetu una miaka 24. Kwa hiyo miaka 14 nyuma tunafanya kwenye maholi, yamekuwa kidogo kidogo mpaka yamefikia kwenye uwanja wa Mkapa na ule wa Uhuru unajaa watu 100,000.
Naona
Wapenzi wa Qur'ani hao. Na nyinyi mnaweza, na mimi nawasifia kila siku huko Tanzania. Nasema Buyenzi, kila mtaa, kila barabara kuna msikiti na watu wake wako vizuri. Na nikwambieni kitu kimoja, nyinyi ambao mko Afrika, wallahi mshukuru, msije kusema fulani maisha yake super sasa hivi kwa Marekani, ana passport ya Marekani, fulani yuko Ufaransa, fulani yuko Belgium. Nakwambia, nakupa miaka 10 watarudi wenyewe Buyenzi. Wazungu wanalazimisha watu waharibike. Jana nimetumiwa WhatsApp na mwanamke mmoja wa Kiislamu, ana asili ya Kisomali, simtaji jina, anatokea wapi, kaniambia na mtoto wa miaka 18, nakimbilia Tanzania nitafutie chuo, watoto wanaharibiwa huku. Watakimbia tu, watarudi. Wakati sisi wa huku tuna mpango wa kwenda huko, wenzetu wanakimbia. Kwa sababu mtoto, yani mimi sijapata kuona mtu ng'ombe ana akili kuliko mzungu. Mtoto ana miaka 3, baby class, nursery school, na wa kike wanawafundisha mambo ya mapenzi. Anakwambia boyfriend wangu, girlfriend wangu. Wewe una akili kweli we? Mtoto wake wa kiume anamwambia unaweza kuchagua jinsia yoyote, sio lazima useme wewe mwanaume, unaweza kusema hata wewe ni mwanamke. Unaitwa nani? Labda anaitwa Frank, jiite anti Frank. Haya, yani Allah aliposema walladhina kafaru yakuluna wa yatamatta'una wa yakuluna kama taakulu al-an'amu wan-naru mathwan lahum. Allah akawafananisha na wanyama na akasema wanyama ni bora kuliko wao. Mimi ninawajua watu wengi sasa hivi wanarudi Tanzania, wamerudi wengi sana. Kenya, muulize ndugu yangu Hassan, wamerudi wa Somali asilimia zaidi ya 99. Wananunua majumba Nairobi, wapi, wanakuja kuokoa maisha ya watoto wao.
Mtoto akikushtaki kidogo tu anachukuliwa na serikali. Una raha gani? Watoto wako watatu umewazaa wamechukuliwa na serikali, wanaenda kufanywa dini nyingine, wewe una furaha gani? Si bora uje urudi Buyenzi wa madaraka mabuyenzi, uje ule miogo na mbaazi, si ndio bwana?
Maharage, mbaazi huko hazipatikani sana.
Na hiyo akikupikia shangazi ndio inakuwa mashallah, si ndio bwana? Maisha bora yako akhera, ndugu zangu. Kwa kumalizia, wa idha raaitum zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal aisha aishu al-akhirah. Bwana Mtume anasema mkiona mapambo ya kidunia semeni e Allah, ama kweli maisha bora ni maisha ya akhera. Allah awafungulie kila la kheri. Kila mwenye dhiki katika nyinyi Allah ampe faraja. Kila mwenye njaa katika nyinyi Allah amshibishe, ampe riziki bighairi hisab. Kila ambaye anahitaji riziki na pesa na mali Allah amfungulie milango yote ya riziki. Wale wenye maradhi Allah awavue maradhi zao. Wale wenye ugumu katika maisha yao Allah awape wepesi katika maisha yao. Na wale wenye wepesi katika maisha yao Allah aongezee wepesi zaidi katika maisha yao. Walioolewa Allah adumishe ndoa zao kwa mahaba na mawadda na waume zao, na awaongozee watoto wao. Na wale walioolewa katika nyinyi na hawana watoto Allah awape kizazi chema kitakachohifadhi Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wale mabachelati ambao hawajaolewa Allah awape waume bora watakao wahendwa wakawatunza wakawapenda mpaka kiyama, na awape watoto wazuri. Allah kama ulivyotukusanya ndani ya Masjid Muadh hapa Buyenzi, barabara ya 9, barabara nambari 30,
Namba 63, namba 63,
barabara nambari 60, barabara ya 9 nambari 63, tukusanye akhira katika pepo ya Firdaus al-A'la pamoja na sahaba Muadh ibn Jabal na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
barabara ya 9 namba.
Allahumma yassir lana umurana, Allahumma jammilna bil afiya was salama, Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya wal muafati ad-daima fi dinina wa dunyana wa akhiratina wa anfusina wa ahlina wa amwalina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma ihfazna jami'an min bayni aydina min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina, wa na'udhu bi'azamatika an nughtala min tahtina. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.